Rabi napambana mjini nisije bwana, oh. Kama sijakaza ni dhahiri nampenda sana, oh. Walisema sisikii siamiliki, kumbe mwanenu nishahoza naye, mapenzi nayonipa yani hayapingiki, na ndo maana nimezama kwake. Baby dunda dunda, oh, dunda sherio, dunda dunda, eh.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni mkali wako Msatiki Injira bazo wengine napenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Leo nimesafiri kutoka kule kule kwangu na moja kwa moja nimejikita kwenye msitu wa Amazon na kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, leo nimekutana na Superstar Bad ambaye nafikiri kwamba amefanya mengi na anaendelea kufanya mengi kwa hapa camp. Nafikiri nipo naye hapa kama jinsi unavyoshuhudia kuna mengi ambayo tutajadili kuhusiana na ngoma yake ama track yake ambayo kwa sasa ipo on kabisa. Kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, nipo naye hapa. Mambo vipi bro?
Shwari bro.
Kama kawa.
Sadata kabisa.
Unyama.
Unyama brother.
Wanakuona siku hizi mambo sio mabaya.
Yeah, ndo haya haya, tukumshukuru Mwenyezi Mungu ndio jambo la muhimu.
Eti.
Yeah.
Shemeji anasemaje?
Uko poa na mwenyewe.
Yuko sawa?
Uko safe.
Yeah, okay. Na tunataka tuongelee kuhusiana na swala mzima kwanza kuhusiana na bonge la strike ambayo ipo kwa sasa mtandaoni kuhusiana na track yako ambayo imetrend sana. Track hiyo je, kwa jinsi ulivyoangalia watu wameipokeaje hapa kwetu camp?
Wameipokea vizuri track hii ambayo nimeitoa.
Yeah.
Cause track hii imeongelea kuhusu, yaani imekita sana sana kwenye swala nzima la mapenzi, so love.
Yeah, okay.
Kwa na jambo ambalo unakuta mara nyingi yani watu ambao wanakipenda kwenye kuzalisha muziki, yani uzalishaji wako wa muziki ukienda kwenye mambo matatu unakuwa yani kitu kinakuwa kimepokelewa vizuri kabisa.
Yeah, okay.
Kwanza unakuta ukiwa ume idea sana sana umeandika idea kuhusiana na swala nzima la mapenzi, swala nzima la maisha, na vile vile kidogo ujinga na wenyewe unakuwa unafurahisha kwenye muziki wa sasa ya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mimi kwenye hizo idea tatu nilikuwa nimekita sana sana kwenye swala nzima, yani huo muziki, hiyo track yangu nilikuwa nimeandika sana sana masuala ya mapenzi.
Yeah.
Kwa nilivyotoa nini watu wamepokea vizuri na wamekubali kabisa kile ambacho nimekizalisha.
Yeah, okay. Na kwa nini ulitokea kupiga track hiyo ya mapenzi? Je, ulishawahi kukataliwa na mwanamke wote mpaka uikae chini na kuandaa track hiyo?
Yeah, nishawahi kukataliwa.
Eh?
Yeah, nishawahi kabisa kuachika nini.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kile kusababisha ukae chini na kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza kutoa track ambayo itagusia sana wanawake, si ndio?
Ndio brother.
Ah?
Yeah.
Na vipi wewe mwanamke ambaye alikusaliti ama alikuachaga kipindi hicho ambacho ulikaa chini na kufikiria kufanya track hiyo, je, ameshakutumia SMS yoyote ama kukuambia kuhusiana na track hiyo?
Bado sijui, bado nafikiria kuhusu hilo.
Yeah.
Lakini mambo tu ya kawaida. Kwa yamepita, mimi mwenyewe nilitoa tu idea ile kutokana, nilijikumbusha tu kidogo tu yale ya zamani nini, na vile vile nikaamua nitoe idea ilivyokuja nikatoa.
Yeah.
Yeah.
Na kipindi unatoa idea hiyo ulikuwa kwenye mazingira gani?
Nilikuwa kidogo na stress.
Yeah.
Yeah, nilikuwa kidogo na stress. Kwa sababu nilijaribu kuyakumbuka yale ya zamani na nilivyokumbuka, stress yani ikazidi. Ilivyozidi, mbona nikasema mbona hapa nini idea inakuja hata muziki.
Yeah, okay.
Na mdogo mdogo nikaanza kuandaa. Oh. Na siku hiyo nilivyoanza kuandaa, hiyo siku nikawa nimemaliza kila kitu. Muziki wote nikawa nimemaliza.
Yeah, okay.
Ya, nikakagua, na ilivyopita wiki mimi nikaingia studio.
Yeah.
Yeah.
Ukaingia studio.
Yeah, nikaingia studio ndo.
Na tutegemee nini kukipata kwako kwa mwaka wa 2024?
Inshallah Mwenyezi Mungu tu azidi kunisaidia. Ya, kozi sijawa vizuri kivile kuhusiana na swala nzima la management.
Yeah, okay.
Yeah. Bado napambana mwenyewe kwa yani inakuwa vigumu sana mimi kuzidi, yani kusonga mbele. Kwa sababu unakuta management haijawa na management bana ndio kila kitu yani.
Yeah, okay.
Kwa mimi mwenyewe unakuta nakuwa najipambania, lakini nakuwa siendelee kivile kutokana kwamba sijana management, japokuwa kwa afu vile vile, japokuwa kuna watu baadhi wananisupport, lakini ni wale tu majamaa tu wa mtaani nini, unaona oya kuna kifu tano nini, unaona vitu kama hivyo, oya wangu kidogo kipo, wanaleta nini na mwenyewe na changa changa naingia studio.
Yeah.
Lakini management ile kunisimamia vizuri kabisa ndo haijawa Ila mimi nasema yani inshallah Mwenyezi Mungu tu asaidie.
Yeah, okay.
Ya mwaka huu nizidi kupambana na imani nitatoboa.
Una imani utatoboa?
Yeah.
Na kwa hiyo mashabiki wako wasitegemee kuingia kwenye top 10 ambao huenda labda inaweza kuwa mwaka 2024 hapa kwetu Kempo.
Kuingia kwenye top 10.
Yeah.
Nafikiri kila kitu ni mpango tu wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeah, kila kitu chote kile unachokiamini kinaweza kikatokea, kinaweza kutokea kabisa yani.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Yeah. Na imani inaweza ikatokea.
Yeah.
Yeah, inaweza ikatokea kwenye top 10 nini? Ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na kuhusiana na track yako hii ambayo uliachia kuhusiana na mapenzi, je, kumeshatokea mtu wowote ama kijana wowote kukupongeza kuhusiana na track hiyo?
Wengi kabisa.
Yeah.
Yeah, wengi wamewahi kusema tu kwamba kitu kimetoka vizuri, idea nzuri.
Yeah.
Yeah, na nizidi kupambana. Kanipa moyo nizidi kupambana. Yeah, na imani nitatoboa.
Yeah. Kwa Kempo ni msanii gani ambaye huwaga unamkubali?
Yeah. Kempo.
Yeah.
Baadhi ambao nilikuwa nikiwakubali sasa hivi wapo Ulaya.
Yeah.
Vipi? Naweza hata nikataja ambao sasa hivi wapo kambini.
Yaani ni msanii wowote tu ambao wewe kama wewe huwaga unamkubali, alitoka hapa, yupo hayupo hapa, lakini utaje tu msanii wowote ambao wewe kidogo huwaga unamkubali hata kwa uimbaji wake.
Kwanza kuna Mick Jet.
Yeah, okay.
Kuna Avi.
Yeah, okay.
Fighter mwenyewe.
Yeah.
Tukirudi kidogo Kempo kwenyewe hapa. Kempo kwenyewe ambao unaweza Tony. Kempo kwenyewe labda P-Boy Seka kwa sawa.
Yeah, okay.
Ya kuna Salve Wiz.
Yeah, okay.
Ya na wengine
Yeah, okay. Na ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka hao watu wanakushawishi mpaka utokee kuwapenda kama jinsi unavyozungumza?
wenyewe uzalishaji wao wa mziki, wanazalisha mziki ambao umetulia.
Yeah, okay.
Mziki ambao unakuta umezungumzia kitu. Yaani unakuta mziki yani umelenga kitu, so kwa ajili ya kwamba tu mimi natoa mziki mradi amna, wao wanazalisha, yani wanatoa mziki.
Okay.
Mziki wenyewe ukija kusikia hata na wewe unasema mbona mziki wenyewe yani kuna mashairi mazuri, una message kwa watu, unaona unaweza hata ukajenga yani akili ya mtu, yani unakufanya wewe kama ulikuwa na mafikiri fulani lakini kupitia ule mziki nini sasa mbona ni hivi?
Yeah, okay.
Unaona ni hivi? Imagine kuna wale ambao wanatoa yani zile songo za nani, yani unakuta mziki wa maisha, kuna wale ambao yani unakuta wanakuwa wanaandika, yani kuna message zile ambazo wanakuwa wanazinani kwenye ngoma zao za maisha ambazo wewe hata ukisikia sema cool, life ni hivi, maisha ni hivi, ngoja nizidi kupambana.
Yeah, okay.
Kwani hivi? Kwa hata na wale wakina hao ambao nimetaja hapa kina Mick Jedi, Savi Wizi, P-Boy Seka, ni wote wale ambao nimewataja, na wenyewe unakuta ngoma zao zinakuwa zina message kwa ajili ya jamii.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Yeah.
Asante.
Na ndio maana nawakubali yani.
Au sio?
Yeah.
Okay, neno moja kuhusiana na B Mamba TV.
B Mamba TV jamani, kwa yote ambaye anatufuatilia kwa sasa aendelee kufuatilia, cause B Mamba TV ya ni TV ambayo inatuletea sisi vitu vizuri vizuri. Yeah. Ya zidi kufuatilia TV ambayo itakufanya wewe ufahamu sana sana sasa sanaa kambini.
Okay.
Yeah. Unaona. Kwa hiyo yote yule ambaye hajaipata B Mamba TV, subscribe, follow, to comment.
Yeah, okay. Yeah.
Yeah, ili kwa unapata kazi zake zote za B Mamba TV.
Yeah, okay.
Yeah.
Neno moja kuhusiana na mashabiki wako wote ambao wanahitaji kusikia mziki wako wewe kama Bad.
Mimi kwanza niwapongeze kwa yote yule ambaye ananisupport. Yeah, japokuwa kwa moyo, kwa chochote kile. Hata kwa kunipa moyo nini.
Yeah, okay.
Yeah, mimi niseme asante, asante kabisa. Yeah, na vile vile wategemee mwaka huu au mwaka ujao 2025, Mwenyezi Mungu tu atuzidishie yani tuzidi tu kuwema, unaona, tuzidi kuwema, naamini mambo yatakuwa sawa, kila kitu kitaenda vizuri kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Big up sana bro, na support nyingi sana na nimependa sana, ni jambo nzuri. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, nilikuwa naye hapa Bad, msanii ambaye anafanya kazi ya uimbaji hapa camp, na kuna track yake ambayo aliimba yeye kama yeye ambayo inahusiana na mapenzi. Kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, kaongea mengi sana, lakini pia ameomba support ya watu kama management, anahitaji kupata management. Kwa hiyo anaomba support ya watu ambao huenda wanaweza kujitokeza kwa kutokana na kipaji chake. Hebu sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stendi basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera just tukiwa chini ya udhamini wa Black A Mamba ngazi juu. Sina mengi, wacha niko chao.